Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
The French fashion house Balenciaga wametangaza rasmi kwa kuachia statement ya kuwa tayari wameachana ama wamesitisha mkataba wa kufanya kazi na rapper Kanye West kupitia matoleo mbalimbali ya mavazi ambayo ulikuwa ni ushirikiano kati ya Balenciaga and Yeezy Gap. Hii limefuatia kutokana na siku za hivi karibuni rapper huyu kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye industry ya masuala ya fashion kutokana na kauli zake tata zilizopelekea kutengeneza sintofahamu na chuki kutokana na kutoa maneno ya kibaguzi kuhusiana na Wamarekani weusi, lakini pia kuwazungumzia vibaya wa Jewish. Ukiachana na hilo, kubwa jingine ni kile kitendo ambacho alikifanya kupitia Drink Champs interview via Revolt TV kudai kuwa George Floyd hakuuawa kwa kukanyagwa na askari wa kizungu, bali kilichopelekea kifo chake ni matumizi ya madawa kupunguza makali ya maumivu ambayo hutumiwa na watu wenye matatizo mbalimbali ya kiafya kama saratani na kadhalika. Sasa hii leo Balenciaga wameachia hii official statement na kudai kuwa wamesitisha kuendelea kufanya kazi na Kanye West, na sio hivyo tu, hawana mpango kwa sasa na hata baadaye kuja kufanya naye kazi. Balenciaga pamoja na rapper Kanye West kupitia Yeezy and Gap wamekuwa na ushirikiano ambao ni positive sana, and Kanye West ushirikiano huu amekuwa nao kupitia mtu aitwaye Demna ambaye ni creative director wa Balenciaga, ambao ushirikiano wao umeweza kuzaa matunda hivi karibuni, hasa upande wa fashion, huku katika ushirikiano huu Kanye West akijitanua zaidi upande wa biashara, na sio hivyo tu, upande wa Balenciaga kutengeneza tension na kuongeza idadi kubwa sana audience ambao kwao ilikuwa pia na advantage. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, na ukumbuke siku mbili kabla Balenciaga kupitia kwenye website yao walitoa picha zote ambazo zilikuwa zikihusisha bidhaa ambazo ni ushirikiano kati yao pamoja na rapper huyu. Na sio hivyo tu, siku za hivi karibuni zilitoka taarifa kwamba huenda rapper Kanye West akashtakiwa na kudaiwa kiasi cha fidia dola milioni 250 na familia ya George Floyd kutoa matamshi ya uongo kuhusiana na mpendo wao juu ya kifo chake. Hii hapa ni SNS Mini Gen.